Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, bila shaka imegonga saa 6 kamili sana wakati taarifa za NTVSasa. Na hii leo kunradhi mtazamaji, itakuwa tunaangazia mengi ambayo amegonga vichwa vya habari, na hivi sasa kuna taarifa ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari kama dakika 30 ama 40 zilizopita, ambapo helikopta ya kijeshi imeanguka huko Oltepesi Ngong katika kaunti ya Kajiado. Mtazamaji, ni helikopta ya kijeshi ambayo imeanguka huko Oltepesi eneo la Ngong katika kaunti ya Kajiado. Na mtazamaji, tunafahamisha kwamba helikopta ile ilikuwa ni helikopta ya kujifunza ama ya mafunzo ya wale wanajeshi, na ilikuwa vile vile ni helikopta ambayo labda inaweza kubeba abiria 23, lakini haijabainika wazi haswa walionusurika na vile vile walioweza kupata majeruhi katika helikopta ile. Tutakuwa tunazungumza baadaye tu na mwanahabari wetu Seth Olale ambaye amekita kambi katika makao makuu ya wanajeshi DOD hapa jijini Nairobi. Atakuwa anatuongelesha ama anatujuza mengi zaidi kuhusiana na ile ajali ambayo imeweza kutokea hii leo, ambayo ni helikopta ya kijeshi ambayo imeanguka huko Oltepesi Ngong katika kaunti ya Kajiado. Mtazamaji, kulingana na hizo picha ambazo unazipata moja kwa moja kutoka kwa runinga yetu, inaonyesha kwamba ile helikopta ilianza kutoa moshi ikiwa angani na baadaye ikaweza kuanguka ama ikalipuka na kutoa moto mkubwa kabisa. Ni picha ambazo tunakuonyesha moja kwa moja kutoka katika runinga yetu kwamba helikopta ile iliweza kutoa moshi na kulipuka na baadaye ikaweza kuanguka na kutoa moto mkubwa kabisa. Na mtazamaji, tukiangazia tu labda historia ya hizi helikopta, ni ajali ambayo inakujia siku chache ama wiki chache kabla ile helikopta, baada ile helikopta ambayo ilikuwa imembeba kinara wa ODM Raila Odinga ambayo ilianguka katika maeneo ya Siaya. Na vile vile pia siku moja tu baadaye kukakuwa na helikopta nyingine katika eneo la Wundanyi ambayo iliweza kuanguka na kutoa majeruhi, na hata mwaka 2020 mwezi Julai pale ipo helikopta nyingine ambayo ilianguka katika kaunti ya Meru. Lakini mtazamaji, kwa sasa ni kwamba helikopta ile imeanguka katika kaunti ya Kajiado, na nafahamishwa si Seth Olale mwanahabari wetu, bali ni Vincent Odwor ambaye atakuwa anatujuza mengi hapo baadaye. Je, wapo manusura? Je, ni watu wangapi ambao wameweza kujeruhiwa? Na vile vile usajili ya ile helikopta nambari yake ni gani? Ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa kina mtazamaji, lakini kwa sasa hebu tuvuke katika kaunti ya Mombasa ambapo nafahamishwa kwamba mwanahabari wetu Kevin Mutai yupo ange kabisa kutujuza kuhusiana na ile shughuli nzima ambayo inaendelezwa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA, ile shughuli ya kuandaa mnada wa magari na vifaa mbalimbali. Hivi ni vile vifaa ambavyo viliweza kuagizwa nchini bila kulipiwa ushuru. Kevin, ni taarifa ambayo tuliangazia hivi majuzi, lakini sijui kama leo ndio ngoma imeanza. Hebu tujuze.
Naam, shukran sana mtazamaji. Leo kwa hakika ni siku ya mwisho na shughuli hii itaweza kutamatika, na ikiwa ni siku ya pili kwa shughuli hii ya kupiga mnada vifaa mbalimbali, mojawapo ikiwemo magari 314 na vifaa makontena 223 ambayo yana vifaa mbalimbali vikiwemo vifaa vya kielektroniki, fanicha na hata mambo kadha wa kadha. Na unavyoona picha hizo mtazamaji, ni kwamba Wakenya tofauti ama mbalimbali kutoka maeneo tofauti humu nchini wameweza kufika hapa, wamekita kambi hapa kutoka jana, na naarifiwa kwamba kuna baadhi yao ambao wameweza kuondoka hapa wakiwa wamenunua magari ya kifahari. Kuna mmoja wao ambao nimeweza kuzungumza naye muda mchache uliopita na ameweza kununua gari ambayo ni Toyota Hiace ambayo bei yake kamili ni takriban milioni 200,800,000, na ameweza kujipatia gari hiyo kwa shilingi milioni 2,200,000. Mtazamaji, kwa hakika ni shughuli ambayo inafurahisha sana, kwa sababu punde tu unapoweza kupata kifaa hapa, basi kinachohitajika ni kuweza kulipia pesa taslim kiwango kiasi ili kuweza kusaidia katika kuharakisha ama kuenda kuhakikisha kwamba harakati zile zingine ambazo zimeweza kuchukuliwa ili kufanikisha shughuli hiyo. Kumbuka kama ni shughuli ambayo inaendeshwa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA katika mpango ambao unanuiwa kupata ushuru wa zaidi ya shilingi milioni 200. Bidhaa hizi mtazamaji, ziliweza kuagiziwa humo nchini na inasemekana kwamba yalikosa Lipiwa ushuru, na ni lengo la mamlaka ya KRA kuweza kuzipiga mnada na kuweza kukusanya ushuru. Na kwa kifupi tu pengine nijumuike na wale ambao wamefika hapa kutuelezea tu kina na sababu yao kuweza kufika hapa. Je, pengine jitambulishe kwa majina, alafu tueleze umetoka wapi na umefika hapa kufanya nini, watafuta nini?
Kwa majina naitwa Victor Akiro, mimi ni mkazi wa Mombasa. Kwa shughuli ya leo, mimi nimefika leo ndio nipate chance ya kununua tractor ambao nimeona iko kwa zile list ambao tumepewa hapa. So jana niliingia na sikuwahi fikiwa, lakini leo nina matumaini nitapata kufikiwa na nipate kununua hiyo tractor.
Je, pengine tangu jana umeangalia shughuli inaendeshwa kivipi? Unaridhika na jinsi wale maafisa kutoka mamlaka ya KRA wanavyocheza mechi hii?
Kwa hakika wameweka very transparent, na kwa sababu hii ndio mara ya kwanza wamefanya mega sale, kwa hakika wako very very transparent, hatuwezi walaumu kwa mambo yoyote, and we are very sure itaisha vizuri.
Nakutakia kila laheri. Mtazamaji, pia kuna watu hapa kadha wa kadha, na ningependa uvalie barakoa yako vizuri. Utajitambulisha kwa majina na utueleze kama iwapo umefaulu kununua chochote katika mnada huu. Valia barakoa tafadhali vizuri, funika pua. Sawa, majina waitwa nani? Nitakushikia.
Asante sana. Kwa jina naitwa Kamau, Chairman Motor Vehicle Dealer Mombasa, na nimeingia hapa kutoka jana, hapa ikiwa ni county 001 Mombasa.
Umeweza kupata nini?
Hapa nimeweza kununua gari moja, nimeweza kununua container leo, gari nilinunua jana. Yeah.
Je, pengine ukiangalia ile gharama ya bidhaa ambazo umeweza kununua ukilinganisha na bei yake hususan, je, pengine unaona kama umeweza kupata faida?
Kusema ukweli, ukiwa mfanyabiashara huwezi nunua kitu kama hujapiga mahesabu. Kwa hivyo nikipiga mahesabu naona kuna kitu nabakisha. Gari nikinunua showroom for example, kama nimenunua hii ni 2.8, hapa napata na 2.2. Kwa hivyo unakuta una difference ya 800. Kwa nini sema hiyo ni faida? Yeah.
Shukran sana. Wa mwisho kabisa mtazamaji, hebu jitambulishe kwa majina, waitwa nani?
Mi kwa jina ninaitwa Ali.
Ali, umefanikiwa kupata chochote?
Hapana, so far sijafanikiwa, lakini ninatarajia.
Ni mnada tajika, mnada wa kwanza ambao umewahi kufanyika kwa kiwango hii. Je, pengine vile vifaa ambavyo vinapatikana hapa vya kuridhisha ama ni kipi hasa kimeweza kukuvutia?
Okay, mnada inafanyika kila siku hapa, lakini so far this time imekuwa ni mnada mkubwa na naona ni kazi mzuri sana customer wenye wanafanya. Only sasa maybe ingekuwa wangeweza kuweka wazi zaidi so that kwa sababu ukikuta ukiangalia hapa venye mimi maybe natembelea tembelea mara nyingi sijabahatikiwa kununua, lakini wengi katika wanunuzi mara nyingi ni wale kwa wale, na ni wengi katika wanaonunua ni wale wenye biashara, so ingekuwa transparent zaidi.
Kwa hivyo unasema kuna dosari.
Yani as in, wanaonunua wengi ni wale wale tu wenye watu wa biashara, let's say. Ingekuwa yani uwazi zaidi, waelezee kama mfano waelezee watu pia kama kuna viewing, vitu kama hivyo. Kama mimi nimekuja nikasema ninunue, lakini nikaambiwa kulikuwa na viewing kuanzia juzi, vitu kama hiyo, so that wakiannounce waweze at least in advance mtu aweze kujipanga ni nini anakuja kununua.
Sawa. Basi mtazamaji, kwa sasa ni hayo tu, lakini ninavyokufahamisha ni kwamba bidhaa hivyo vimeweza kuhifadhiwa katika mabohari tofauti hapa Mombasa, takriban 11 hivi, na magari ya kifahari pia yako pale, makontena mbalimbali pia yako pale, na kwa hakika wale ambao wanafika hapa watapata tu fursa tu ya kuweza kuzuru maeneo hayo ili kuweza kujitazamia ni yepi ambayo yanawavutia kabla ya kuweza kufika hapa na kushiriki katika mnada huu ambao unafanyika katika bandari ya Mombasa. Frida, ni hayo tu kwa sasa, mechi kutoka kwangu hivi sasa na kuregesha studioni ili uweze kusema na wenzangu kutoka maeneo mengine. Langu jina niite Kevin Mutai.
Naam, shukran Kevin Mutai. Kabla sijakuachilia tu, labda wewe umeweza kupata kifaa kimoja ama kiwili ama vitatu?
Basi nitaweza kutupa tu macho hapa na pale mtazamaji, kwa hakika natarajia pengine mimi na mwenzangu Peter Wainaina hapa tutaweza kujishindia pengine gari ili kwa bei ambayo basi tukiweza, mtazamaji pia nawe fika Frida, nikinunua gari kwa hakika nitakupigia picha, nitakusambazia moja kwa moja.
Mshahara wa Nation mzuri jamani, usikose kununua gari. Na mtazamaji, tukiachana na hayo, hii leo katika NTV Sasa bila shaka niko na wageni studioni, na hii leo tunazungumzia swala zima la siku ya wajane ambayo ni siku iliweza kuadhimishwa hapo jana ulimwenguni kote. Na mtazamaji, nitakuwa naye Meshak Samson Maina. Huu ni mshauri ambaye anatoa ushauri na saha kwa wajane. Niko naye Esther Wangui. Esther amenigutusha sana akiniambia kwamba ako na umri wa miaka 70. Nikamwambia jamani, Mwenyezi Mungu amemridhia kwa sababu hata haonekani kama ako na miaka 70, lakini huyu ni mjane, mama wa watoto 8. Amekuwa mjane kwa miaka 30. Ako na yapi ya kusema mtazamaji? Tulia papa hapa ndani ya NTV Sasa. Na mwishowe nitakuwa naye Peter Nyaga, mhisani ambaye alijitokeza wakati huu wa msimu wa corona na kuwasaidia wajane. Lakini katika mtandao wetu wa kijamii, mtazamaji wangu, tumeweza kukujumuisha na kuuliza swali. Je, jamii ina jukumu lipi katika kuwafariji wajane? Jamii ina jukumu lipi katika kuwafariji wajane? Zungumza nami at NTV Sasa, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa, at NTV Kenya. Kunradhi. Moja kwa moja kwa jopo langu, karibuni katika studio zetu za NTV na mjisikie mko nyumbani. Tuzungumzie siku ya wajane ambayo iliweza kuadhimishwa hapo jana. Labda nikienda moja kwa moja kwako wewe Esther Wangui, siku iliadhimishwa jana, sherehe zilikuwepo, ilikuwa vipi?
Jana tulikuwa na International Day ya Widows na tulifanyia Gatanga ambaye iko ndani ya Murang'a, na kulijitokeza wamama wengi sana wajane, na walitupatia maneno na tukasikia wamama wajane wako na shida.
Naam.
Kama sasa ukiwachwa ukiwa mjane ambaye ni mbishi, unapatana na challenges nyingi sana, sababu unapiganwa na in-laws, unapiganwa hata na marafiki, neighbors. Hakuna pahali yako ya kukaa pazuri pako na amani, maana we ni suspicious kwa kila mtu, kwa kila mtu, niseme kwa kila mtu.
Naam, labda mami tu tujuze ni mambo gani mapya ambayo aliweza kujitokeza jana. Kuna zile fedha huwa zinatengewa wajane. Je, ni swala ambalo liliweza kuibuka katika sherehe hiyo?
Tuliomba tu mjadala wetu ambaye tulikuwa tumepeana ipelekwe bunge na senior minister ambaye naitwa Kobir. Yeah, tulimtuma siku moja na tukamwambia tupelekee mjadala wa kupewa pesa na serikali ambaye haiwezi kuitiswa interest. Maana wamama wajane wako na shida katika kutafutia watoto ambaye wameachwa.
Naam.
Kifo si kitu inakuja kukuambia nitakuja, inakuja tu ghafla, na wakati inakuja na haijui kama uko na watoto, uko na majukumu nyingi. Na tunafurahia sababu nasikia ilipelekwa lakini haijatoka, hatujapata result, lakini kuna pesa nasikia itatoka ya kupea wamama wajane kama grant huko katika kwa hii wamama counties, na itatusaidia ikiletwa grant.
Naam. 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 Shikilia tu hapo. Takriban wajane milioni 8 wameweza kuandikishwa humu nchini, baadhi wakiwa ni wamama, wengine pia ni wanaume.
Yes.
Lakini mtazamaji, kama alivyosema Bi Esther ni kwamba wajane wana mengi ambao wanapitia, matatizo ambao wanapata kutoka kwa wake zao. Lakini mwanahabari wetu Fatma Bugu kutoka eneo la Pwani hapo awali alikuwa ameandaa taarifa kuhusiana na hawa wajane hasa kutoka katika kaunti ya Kwale. Semi zao ni zipi? Hebu tuipate taarifa hiyo mtazamaji.
Hili ni eneo la Vungujini, Msambweni, kaunti ya Kwale. Hapa kuna takriban wajane 600 ambao wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali baada ya wanaume zao kufariki, na hili linatokana na ukosefu wa elimu.
Ile familia mume mara nyingi huwa inataka sana mali ya yule ndugu yao au mtoto wao. Sasa unakuta wengi sana yule mume akifa tu, kambe huyu mke ndio amemuua. Chumba kile alichokuwa na mumewe cha kufuli, alafu jamaa wanakwenda pale kuchukua vitu muhimu muhimu, document, wengine ufukuziliwa mbali.
Tangu awe mjane miaka 11 iliyopita, Mwanaidi Mwarindano amepitia masaibu tele na pandashuka za maisha.
Ndiishi na mume wangu shukurani vizuri, raha kwa starehe, lakini kisha akashikwa na Maradhi. Mpeleka hospitali, tukaishi kama siku 3 tu siku 4. Ile mwenzangu akafariki. Akafa Alhamisi, akazikwa Ijumaa. Jumamosi nikaanza kufukuzwa. Tukalitoa gari tukaingia. Nikachukua magunia yangu pia, mbwa haya hiyo gunia nenda na kwa hiki kwenye nyumbani. Kila kitu. Vitanda vile, makochi yale yakaenda.
Na kama hilo halikutosha,
Basi nikakaa hivyo hivyo, huku nalia, huku nafanya nini. Basi hakutosha. Alikuja tena akabeba vile ambavyo viko huku nyumbani. Ambao tupatie vile vitu. Tenda gawanya, tutakuletea vyako.
kutokana na madhila aliyopitia, Mwanaidi aliamua kumweka Mola mbele, na Mungu kweli si athumani.
Vitu vyote viliharibika kwa vile mwenyewe na nasikia uchungu.
Maisha yake yalichukua mkondo mpya, raha ikageuka karaha. Nyumba anamoishi si ya kuridhisha, jua na mvua ni yake, mazoea yana tabu, lakini hakuwa na budi.
Sasa kwa vile nilizoea raha, ndipo nyumbani, ndipo nashangaa.
Anakiri kuwa ukosefu wa elimu ulikuwa kikwazo cha kupata usaidizi.
Ujinga, usikwenda kokote. Sikwenda polisi wala kwa chama, lakini akikaa sema huyu mwanamke wadhulumiwa. Vitu vya bwana wake, aliishi vizuri na mumewe, lakini leo wapokonywa vitu kwa sababu mwenyewe nilichuma na mume wangu tabu wala chumvi.
Maisha yake ni sawa na ya Mwanakura Bakari ambaye vilevile alifiwa na mumewe, lakini kumbukumbu humwacha na majonzi kila akikumbuka alichotendewa na familia ya marehemu mumewe.
Baada alipokufa pale ndani, ndio changamoto ilianza kuzidi, yani walianza kuninyanyasa, kunisukuma, walianza kuninyanyasa, kunipiga. Sasa ile ya kule, ile nyumba kubwa ambayo yanipatia pesa, ndio sasa nimeachana nayo kabisa. Tulipigania, lakini nilipoona mambo yamenizidi, niliona afadhali niwaachie.
Ni hali iliyomwacha na msongo wa mawazo, hasa akiwazia masumbuko ya wanawe.
Nilikuwa ni mnyonge, yani nikiketi nina mawazo, nikiketi nafikiria watoto kama hawa mimi nitawalea vipi.
Kundi hili la Tuwajali Wajane limekuwa mstari wa mbele kuwapa matumaini.
Ndipo sasa nilichangamka sasa, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu yale mambo ambayo ifika, pia kinywaji kiko, zawadi twapewa, pesa za biashara nilipatiwa, nafanya biashara zangu, nanunua njugu, nafanya ngano, ile mawazo sasa yanaondoka.
Nitaishi kung'ang'ana na kung'ang'ana na mikono yangu mpaka Mungu atakaponichukua, nijue watoto wangu wataishi vipi.
Tumeletwa walimu tukawa twasoma elimu na tumeletwa makadhi, na mpaka dakika hii mwenyewe najihisi niko huru, maana nikifika na tatizo najua niende wapi. Nilikuwa sijui kwa kwenda, lakini sasa hivi najua kila njia ya serikali yote mimi naijua sasa hivi.
Kulingana na viongozi wa dini, baadhi ya familia zinazowakandamiza wajane hutumia nukuu tata za kidini kutekeleza dhulma dhidi yao.
Na washauri wale ambao wanapenda tabia ya kudhulumu wanawake kama hasa wajane, wallahi wanajitafutia balaa kubwa sana duniani na akhera. Tuliangalia njia nyingi sana za kuwapatia support.
Aidha, wajane wanaendelea kupata afueni kutokana na kuimarika kwao katika elimu. Fatma Bugu, NTV, Kaunti ya Kwale.
Naam, shukran Fatma Bugu kwa kuelezea ama kutupatia taswira kamili ya jinsi wajane wanavyopitia humu nchini kutokana na watu mbalimbali ama pia wakwe zao. Lakini labda tu nielekee moja kwa moja kwake Peter Nyaga. Wewe ni muhisani na katika msimu huu wa COVID uliweza kujitokeza ili kuwasaidia wajane. Labda mambo kama haya ambayo Fatma amezungumzia ndio alikushinikiza?
Shukran. Naitwa Peter Nyaga, mkurugenzi Certified Homes. Niseme katika zile harakati zetu za corporate social responsibility tuliweza kuidentify kuwa hii wakati ya corona wajane pia walikuwa wametatizika sana, haswa kukosa chakula, na pia unapata wako na pia watoto wanafaa waende shule. Kwa hivyo kampuni yangu ilijitokeza, tukasema tuwasaidie. Mwanzo tuwasaidie kuwa wana chakula ya kula, na pia watoto wao wakienda shule wanapata kitu ya kula. Alafu pia tukaona kuwa yes, tunaweza fanya hii, tunaweza wapa chakula, lakini tutawapa mpaka lini? Ndio tukaanza pia miradi ya kuwasaidia pia kibiashara.
Na nitakuwa nikiongea pia venye tumewasaidia kufungua biashara ndio wajisaidie, ile inaitwa sustainability.
Naam. Mm. Mhm.
Yes.
Kabisa, hapo umetoa hoja muhimu kabisa. Utawapatia chakula ndio, lakini mpaka lini? Samson, wewe ni mshauri, umekuwa ukitangamana sana na hawa wajane. Uwe hali iko vipi jamani? Wakija kwenu, je, zipo hatua ambazo mnachukua labda katika ile safari ya wao kuomboleza?
Asante sana.
Mm.
Kuna changamoto mingi sana hawa watu wanapitia na zingine zake ni za kuletewa.
Mhm.
Sababu unapata mjane si yeye alipenda kuachwa.
Naam.
Hii ni kitu ilikuja na ikamfanyikia.
Mhm.
So kwa kweli anaumia. Wakati anajaribu kuomboleza, kuna watu wengine wanaingilia na wanaongeza shida zake zinakuwa mingi.
Mhm.
So unapata kuna ule ushauri anahitaji ndio asaidike kwa kiakili aweze kuomboleza na roho yake itulie.
Mhm.
Lakini kuna step zingine mpaka za sheria mtachukua. Sababu kama mtu ananyang'anywa mali yake, ushauri peke yake haumsaidii.
Mhm. Naam.
Huyu mtu anahitaji kushikiliwa na njia zingine.
Mhm.
So kazi yetu kama washauri inakuwa ni kuja ni identify shida yenye uko nayo na nijaribu kukuonyesha watu wengine wenye wanaweza fanya ile kazi mimi mwenyewe siwezi fanya.
Mhm. Mhm.
Sababu kuna kazi inafanywa na organization zingine ziko na mawakili na majaji. Kunahitajika usaidizi mpaka wa serikali, polisi kama kitu kama hiyo.
Mm. Naam.
Sababu mtu ananyang'anywa mali yake ama anafukuzwa kwake. Na wenye wanamfukuza ni watu wanamjua. Ni watu wanajua ni nini kilifanyika.
Mm.
Huyu ameachwa na bwanake, familia ya bwanake wamekuja, wanataka kuchukua mali.
Mhm. Mhm.
Na wanaishukua kwa ile kisingizio ati huyu mama ni mama Mwafrika, hakuwa na mali yake.
Naam. Mhm.
Mali ilikuwa ya bwanake. So unapata ananyang'anywa na hawataki kujua kama ni wewe ulikuwa umetafuta hii mali.
Mm.
Wenye tuko na doa saa hizi, wewe unafanya kazi hapa. Kuna ile pesa una contribute kwa family.
Mhm.
Hata vitu zingine ni wewe ulinunua. Lakini wakikuja ile siku ya kuchukua hawakuulizi.
Wanasema kwamba ni za mtu wao.
Hata hawakuulizi. So unapata hata ile nyumba labda mlikuwa mmejenga ni loan ilikuwa kwa mshahara yako.
Mm. Mhm.
Lakini hawakukuuliza hivyo. Wengine nao shida inakuja ni ule mzee alikuwa na biashara alikuwa anafanya za kando na hakuwa anajulisha familia yake. Alikuwa na madeni alikuwa nazo. Hii nyumba mnalala ilikuwa imefunganishwa na deni mahali. So unapata ile siku akifariki, kama ni benki wanakuja.
Alafu akifariki sasa tatizo linakuwa kwa mama. Mm.
Wale watu wengine wote wamepeana loan wanakuja.
Hebu tupate tamthilia yake Esther. Esther, umekuwa mjane kwa miaka 30, lakini kabla hatujaanza taarifa zetu ulinijuza kwamba jamani, umepitia mengi. Umepitia gani mami?
Bwana asifiwe.
Amen.
Niliingia kwa ujane 1991 na nilikuwa na watoto wanane, na nilipata challenges nyingi sana sababu wakati tu mume wangu aliaga, nilianza maombolezi na brother yake nikatumana nyumbani ambaye ni Masaini Narok, ndio aweze kujulishwa wazazi wakuje pamoja na ndugu yake tuomboleze, ama wawe na mipango nyumbani ya mazishi.
Mhm. Naam. Mhm. Mm.
Lakini nilipotumana huko walifukuzwa wale nilituma,
Mhm.
na ikabidi mimi mwenyewe niende mpaka nyumbani nikiwa tuna hiyo shida ya kuomboleza. Kaita ndugu yangu alikuwa bishop anaitwa Peter Gikonyo, na tukaenda naye mpaka nyumbani. Tulipoenda nyumbani tulikuta wakati nilitumana, brother in law alitoa mama nyumbani akaenda kamficha Ngong ili asikuje kwangu.
Mm.
Na tulipoenda mke akaniambia, sasa mi najua mama alikuja matanga, kwa hivyo siwezi kujua walienda wapi.
Mhm.
Na tukarudi. Tuliporudi niliendelea kufanya maombolezo mpaka ningojee kama atakuja.
Mhm.
Wakati ilienda kufika wiki ya tatu nikaona no, niko na watoto wanataka kukula, ile kitu napata inaenda kwa matanga.
Mhm.
Mume wangu akiwa hai alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa mjeshi.
Mhm.
Nikaenda hapo Kimbo, nikamwambia huyu rafiki yake, nimekuja unisaidie, maana hii ni wiki ya tatu tangu nianze kuomboleza mume wangu, nimetumana nyumbani Ili wazazi wajue niko na matanga na mtoto yao ameaga.
Mm.
Lakini sikuwakuta, hata mimi nikienda sikuwakuta. Sasa naendelea kutumia pesa zangu ama ile kitu napewa na watu na maombolezo.
Mm.
Akaniambia wacha tuende Ruiru tutafute yeye, sababu huku hakuna radio call. Na tukaenda Ruiru. Maajabu, kumbe huyu ndugu ya mume wangu alikuwa anakuja matanga maombolezo kama amevaa mask. Kwa hivyo hakuna mtu alikuwa anamjua.
Mm.
Ila tu
Kwa nini lakini alikuwa anafanya hivyo?
alikuwa nataka nizike mume wangu ama nibebe maiti nipeleke nyumbani.
Mhm.
Kiswahili unajua si yetu, watu wa Mungu.
Ni sawa, tutaelewa tu.
Alikuwa nataka nibebe mwili nipeleke nyumbani ili waende wanikatase kuzika.
Mm.
Sasa tukakutana na yeye wakati tunaenda, yani ni kama mtu alikuwa ananifuata step by step.
Mm.
Tukakutana na yeye tu head on tukiwa na huyo jeshi, na nikamwambia ule ndio bwana, ndio brother ya bwana yangu. Akitaka kumpiga nikamwambia hapana, usimpige. Hata yeye amekufiwa ni vile hajui. Na tukawekwa pamoja na tukaambiwa tuende kwa chief tuandikishe mpaka siku ya mazishi.
Mm.
Tulipomuuliza pahali mama ako, aliniambia mama ako Ngong lakini hasikii mzuri.
Shikilia hapo. Usiendelee kidogo, lakini tutakuwa tunaendelea baadaye. Mtazamaji, ni simulizi ya Esther. Anasema kwamba mume wake amefariki ndio, lakini hapatiwi hata fursa ya kumzika yule mume wake mpendwa wake ambao walisema ile siku labda ya harusi, till death do us part, tutakuwa pamoja, lakini sasa hapatiwi ruhusa. Kwa nini wajane wanapitia mambo kama haya? Tutakuwa tunajua mengi baada ya mapumziko mafupi. Usiende mbali, tupo ndani ya NTV Sasa.
Kama ni bei, ni StarTimes. Get connected today for only 999 aerial decoder and 2,699 satellite dish.
StarTimes. Enjoy digital life.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color.
The returns in Kenya are significantly higher than the returns that you can get in the UK.
Dr. Isaiah Oino is the chair of Stock UK Diaspora Circle.
We have invested in CIC. We have also invested in Britam.
Find out how Kenyans living abroad are embracing Kenya's capital markets as the regulator steps up awareness.
There have been intentional efforts to ensure diasporas have their own opportunities which are reserved for them.
And on My Magical Kenya, the young stars in WRC Safari Rally Kenya.
To report gender-based violence, call the toll-free line 1195, download the Komesha Dhuluma app, or dial *483*306#. Kuwa Bazu True.
Join Property Focus every week as we walk you through some of the latest house designs, property, hot deals on land for sale, modern furniture, trendy kitchens, finishes, and also get to hear experts' opinions on matters architecture, building construction, and real estate. Now, catch the show with me, Peter Ngigi, every Sunday at 5:30 p.m., only on NTV. Let's go.
On Unscripted, with Grace.
That girl told me, hauwezi niambia kitu na mama yako alikufa juu ya ukimwi. I felt frustrated. I felt hata hii kusoma nasoma ya nini? Why am I even doing this? I mean, I'll still die. HIV doesn't kill, stigma does. And sasa nikaanza tu nini, tu kunywa sijui nini, and I ended up using my school fees.
Join Grace Msalame this Saturday from 8 p.m. only on NTV.
Yummy. I know, ni tamu. It's no surprise. The good quality baked bread from Bol A is festive bread. Chukua yako moja leo.
Unatazama NTV Sasa kwa ushirikiano na Wizara ya Afya.
Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na NTV Sasa, lakini ukitazama katika mitandao yetu ya kijamii, hashtag pale ambayo imewaka moto inasema sisi wote twende Vasha. Haya basi, tuungane na mwanaspoti wetu Makori. Makori, sijui kama umefika Vasha ama bado uko hapa jijini Nairobi.
Kabisa kiukweli, Frida, niko hapa katika anga na ardhi ya ukumbi wa KICC. Kumbuka leo ndo siku ya siku, ndo siku ambayo Rais Uhuru Kenyatta, amiri jeshi mkuu, tayari yuko pale ndani, unakuona kwa umbali kabisa, tayari kuanzisha mashindano haya ya magari ambayo kiukweli subira yake ya miaka 19 anaikata kata rasmi leo. Nakumbuka Rais Uhuru Kenyatta wakati anaingia madarakani mwaka 2013 alitoa ahadi kwamba haya mashindano liwalo na liwe, yawayo na yawe, yanarejea hapa nyumbani kwa mara ya kwanza baada ya miaka 18, manake ilikuwa yanafanyike mwaka uliopita, lakini janga la homa ya corona likasambaratisha mambo. Yanafanyika rasmi baada ya miaka 19. Mwisho akifanyika ilikuwa ni mwaka 2002, na mwaka 2002 wakati huo rais mwenda zake, rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Moi Daniel alikuwa yuko madarakani, lakini safari hii yanafanyika katika uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, na kwa umbali tunasikia mingurumo ya magari kuashiria kwamba wakati wowote kutoka sasa yatakuwa yanaanza rasmi. Tunakata sasa ule utasa na ugumba miaka 19. Mtoto anazaliwa rasmi hapa nyumbani Kenya, ikiwa kwamba kutoka hapa KICC madereva zaidi ya 50 watakuwa wanaondoka hapa kuelekea katika maeneo ya Naivasha. Naivasha ndo kitovu cha mashindano haya ambayo kiukweli yatakuwa yanaendeshwa leo Alhamisi, kesho Ijumaa, kesho kutwa Jumamosi na mtondo siku ya Jumapili ndio siku ya mwisho, siku ya funga kazi. Tuende zetu tuone hali itakuwa kwaje. Bingwa mtetezi wa haya mashindano raia wa Ufaransa Sebastien Ogier yuko hapa nyumbani tayari ameanza shughuli yake. Ukiona gari la kwanza hapa la kuondoka hapo, hilo nambari 0. Kumbuka kwamba yeye ameshinda mashindano haya mara 7 mwaka 2013, 14, 15, 16, 17, 18 na mwisho mwaka 2020, msimu ambao ulipita. Na hapo katikati mwaka 2019 Ott Tanak wa Estonia ndiye alikuwa ametamba. Kenya anajivunia madereva kadhaa mahiri sana wakiwemo Mandogo watoka Nitoke, Ongar Rai sambamba na Tejveer. Alafu pia yuko Carl Flash Tundo ambaye aliwahi kushinda mashindano mwigo hapa nyumbani ya Equator Rally yaliyofanyika kule Naivasha. Carl Flash Tundo huyo, wapo Ian Duncan, yuko Baldev Chaga, wapo madereva kadhaa ambao kiukweli watakuwa wanafanya mambo mazito. Kwa hiyo kikubwa na cha mno ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta, kinara wa haya mashindano ya magari ya WRC, mkondo wa Nairobi, mkondo wa Kenya, mkondo wa bara Afrika. Usisahau hilo, manake hakuna taifa lolote Afrika linaandaa haya mashindano isipokuwa Kenya. Alafu tukiyafuta haya, Agosti tarehe 17 hadi 22, mashindano ya riadha ya wasiozidi umri wa miaka 20. Haya mashindano ya riadha sasa, mkewe Rais Bi Margaret Kenyatta, yeye ndiye kinara, mmewe hii alafu mkewe ile nyingine. Inafurahisha, inaridhisha 100%. Joshua Makori, nitakuwa nasherehesha shughuli nzito kutoka Naivasha, kaunti ya Nakuru, rasmi hapo kesho. Kwa hiyo mikiki mikiki majira saa 5:30, weka miadi tutiane kwenye mboni wakati huo. Kwa sasa Frida, endelea na shughuli hapo studio.
Asante sana Yoshua Makori. Na mtazamaji, baada ya miaka 19 ngoja ngoja jamani, ziliumiza matumbo, lakini hatimaye tutashiba, kwani kitovu ni kule Naivasha. Ni hapo kesho basi ndani ya Mikiki Mikiki utakuwa naye mwanaspoti Yoshua Makori. Turudi hapa studioni mtazamaji, tunazungumzia siku ya wajane ambayo iliweza kuadhimishwa hapo jana, na tumeweza kusikiza kutoka kwake Esther Wangui akisema kwamba yeye kama mwathiriwa amepitia mengi, yeye kama mjane amepitia mengi.
Esther, nikirudi tu kwako kwa sekunde mbili tatu hivi, labda changamoto zingine ambazo zilijitokeza. Je, uliweza kumzika mume wako ama ni familia?
Wakati tulienda kwa chief, ilisemekana siwezi kumpeleka nyumbani sababu yeye hana uwezo wa kuzika. Nikamwambia mimi nitampeleka. Akaniambia mwanamke hawezi kupeleka msiba wa mume wake kama watu wao wameshindwa. Kwa hivyo tutamzika Lang'ata. Nilikuwa nimechoka, maana nilikuwa nasumbuka sana. Sikujua kama waliongea na chief anything. Sasa nikamwambia ni sawa. Chief akaniambia kumzika Lang'ata si ati utanyang'anywa shamba. Sasa hapo ndio niliona kama kuna kitu ilikuwa inaendelea. Na mimi nikasema sababu ninaumia, wacha nimzike Lang'ata, Mungu anajua.
Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema. Naam.
Na nilienda nikamzika huko. Lakini maajabu, Frida, maajabu ya wajane. Tumetoka siku hiyo na tumekuja nyumbani, watu wote wameenda, mpaka wazazi wangu, brothers, neighbors, wote sasa wameenda, mazishi imeisha. Nikarudi kwa nyumba na huyu ndugu ya bwana yangu sasa akakuja, sababu tuliambatana ndio tuzike ndugu yake. Alipokuja that very day akaniambia, ujue kutoka leo we ni mke wangu.
Hai.
Watu wa Mungu, ilikuwa uchungu. Siku ya kuzika mume hata hujalala. Sasa nikamwambia kulingana na kikwetu sisi wa Kikuyu, wewe ni mtoto mdogo kwa nyumba yenu. Kwa hivyo kama ni kuzaa, mimi ningekuzaa. Kwa hivyo siwezi rudi kwa nyumba ya mtoto wangu. Wewe ni mtoto wangu sasa. Na kama ni Kikristo, Biblia imekataza mtu kurudiana na ndugu yake. Kwa hivyo sioni pahali utaingilia uwe bwana yangu. Nimezika mume wangu, Mungu ampumzishe salama. Na sasa ni wakati wangu wa kuomboleza bwana yangu.
Hebu shikilia tu hapo Esther, na pole sana kwa yote ambayo aliweza kukufika. Lakini Peter, katika hizo harakati za kuwasaidia wajane, labda ni aina gani ya unyanyapaa ambao mnakutana nazo katika jamii ambazo zinawatokea hawa wajane?
Yeah, katika hizi harakati niseme tumepata wajane ambao wanashinda sana. Na kwa mfano ambao bwana yao akifariki, unapata hata hiyo siku amefukuzwa kwake mahali anaishi.
Naam.
So jukumu letu pia ni kuwasaidia. Ona kama amefukuzwa mahali ako na watoto na amefukuzwa mahali anaishi kwa nyumba, so unapata tunajitokeza ama tunajitolea, tunawasaidia pia kupata nyumba, tunawakodisha nyumba na tunawafanyia ile shopping ndio wapate chakula. Na pia kwa sababu unapata mtu kama huyo sasa ana ile kazi ama ana jinsi ya kujimudu, tunawafungulia pia biashara. Pia tunaomba wasaidizi wengine waje tuungane, tunawafungulia biashara ndiye waweze kujisaidia.
Naam, nitakuwa narudi kwako baadaye Peter, ili uweze kutueleza labda kama kuna masharti ama mikakati ambayo mnatumia ili kuweza kuwachukua wale wajane, kwa sababu sijui kama mnachukua wajane wote, lakini tutarudi tu tuangazie masharti hayo. Bwana Samson, umesikia mama amesema siku tayari ambayo amemzika mume wake, ndugu yake mume wake anasema leo utakuwa mke wangu. Tukiangalia takwimu ambazo tuko nazo, wajane wanawake, wajane wanaume, wajane wanaume huwa wanasonga sana haraka. Baada ya mwaka mmoja, miezi kadhaa washaoa, lakini mjane mama anakaa sana kabla ya kuolewa.
Unajua ile shida hukuwa ni ukiolewa mahali huko ndio kunakuwa kwenu. So ukisema ni kuolewa na mtu mwingine baada ya bwanako kufariki, ni kama utakuwa unatoka kwako unaenda kuolewa place ingine. Na ikiwa ni kuolewa unaolewa, hauwezi toka na zile vitu uliachiwa na bwanako hapa ukaenda nazo.
Kwa nini?
Sababu hapa kuna familia ulijenga wakati ulitoka kwenu ukakuja huko. Ulijenga familia. Na hii familia labda uliachwa ukiwa mpaka na watoto. Kuna shamba iko involved.
Naam.
Kuna vitu ziko zenye wewe huwezi ukashukua ukaenda nazo. Na huwezi enda ukaleta mwanaume mwingine kwa hii boma Ukamuweka, sababu itakuwa ni wewe umemuoa. Kiafrika huwezi leta mwanaume kwako, itakuwa ni wewe umemuoa.
Ndo hapo mimi sikubaliana nayo, kwa sababu hata tukiangazia pia katika takwimu zetu unapata wanaume uhai wao sana sana wanafikia kama miaka 58, lakini wanawake ni 62, kumaanisha kwamba wanaume wanakufa haraka ama wanafariki haraka, kumaanisha wanawake wanakuwa wajane sana. Lakini mbona ni dhambi kwa mwanamke mjane kuleta mwanaume? Hata Biblia inasema kuwa ukishakuwa mjane lazima unaweza olewa tena. Kwa nini Samson? Mbona Esther asilete mwanaume, lakini wewe tuseme kama wewe ni mjane, mbona inakuwa rahisi kwako kuleta mwanamke?
Wajua, si ati kuna shida iko kwa sheria. Ile swala iko ni nani atakuwa ameoa mwingine.
Ai, Esther unasemaje?
Unaona? Sababu sisi, unaona sisi Waafrika kuna zile tamaduni huwa tunafuata.
Ehe.
Na kuna zile vitu hata wewe mwenyewe ndani yako unajiambia kimoyomoyo, hata mimi sioni kama nafanya vizuri. Tena society imekuangalia sana, wanataka kuona utafanya nini. Ukifanya makosa uingie kwa uhusiano na mwanaume mwingine, hata kama hii familia ya bwanako hawakuwa wamekuja kukunyang'anya mali, utakuwa umeshawafungulia mlango waanze kukunyanyasa. So unapata kuna ile kunyanyaswa inafanya wajane wajikakamue, mtu akae kivyake kuzuia zile taabu zingine zinaweza kukufuata.
Lakini ni haki?
Sio haki hata kidogo.
Asante.
Sio haki.
Esther unasemaje? Samson anasema kwamba na ni ukweli nakubaliana naye, katika jamii yetu unapata mwanamke hapati fursa ya kupata mwanaume mwingine. Uliolewa tena?
Si kuolewa tena, kwa sababu nilikuwa na watoto 8.
Kwa nini?
Frida nani nitapelekea watoto 8 ale? Kusema ukweli, nani atakubali mzigo wa watoto 8 kulea? Kwa hivyo mi nikienda kuolewa ni kama kupelekea watoto shida.
Naam.
Sitapata nafasi ya kuangalia hawa watoto, na vita inaweza kuingia tu, nisikubiri tu ukute hatusikizani na ulijifunga. Sasa kujifungua itakuwa ni shida. Biblia inakubalia kweli, kabla hujafikisha miaka 60 wewe si window, naweza olewa. Lakini unaenda kuolewa na nani? Unaweza hata toka na uende uolewe, lakini watoto unawacha wapi? Wale ulikuwa na wao huwezi kuwawacha hapa kwa hii boma, uende uolewe boma ingine. Kwa hivyo hata si ati kukataswa, lakini mambo yako inakufunga yenyewe. Sasa unaona kitu kizuri ni kujiachilia kwa Mungu akusaidie na akutulize uweze kulea hawa watoto.
Naam, Bwana Peter, ni mikakati ipi ambayo mnaitumia kusaidia wajane? Labda mnaangalia mjane ambaye amelemewa sana ama ni mjane tu yoyote yule?
Tuna pia tuseme Certified Homes inashirikiana na organization inaitwa Come Together Widows and Orphans Organization ambayo imeongozwa na Diana Kamande, ambayo pia Esther ni member.
Naam.
Na niseme tunasaidiwa sana pia na media kwa sababu pia inaangaza ama inaonyesha pia wale wajane wako na matatizo sana. Na pia tunatembea counties kama tukisherehekea hii International Widows Day tulikuwa Murang'a. Leo Diana ameenda Kilifi. Kwa hivyo tunaenda kila county tukiwatembelea, tukiwaongelesha pia, tukitaka kujua ile shinda wanapata, ndio tupate kukama up na mikakati ambayo itawasaidia pia kujimudu.
Naam. Naam.
Ndiye nilikwambia pia sasa hii tumeenda phase ya program ambayo tunawasaidia kufungua biashara. Kwa mfano kuna mjane ako Ruai, tulimsaidia kufungua biashara yake. So tunafanya hivi sababu hatuwezi wapea chakula kila wakati, hatuna hiyo uwezo, lakini tukiwafungulia biashara watakuwa self sustainable, wataweza pia kujimudu, kununua chakula, kupeleka watoto shule, na pia wataendelea kujisaidia wao wenyewe.
Naam, kwa sababu ya muda mwelekezi ananiambia muda unazidi kutupatia kisogo. Bwana Samson, katika ile harakati ya kufanya ushauri unapata kuna wajane ambao wanapoteza wapendwa wao, lakini katika ile hali ya kuomboleza shida zinakuwa nyingi mpaka hali Tuseme sasa inakuja inaanza kumhit maybe 2 years later ama mwaka mmoja baadaye. Hatua kama zile huwa mnazipeleka vipi?
Frida, unapata kama venye mama yetu ametuambia hapa, alianza kusumbuana na watu immediately after amepata msiba.
Naam.
So unapata ule wakati wa wewe ushikiliwe na watu wakae karibu na wewe, upatiwe ile nafasi ya kuomboleza, hakupata. Kama angeamua aendelee kusumbuana na wale watu wakipigana, labda wangepigana miaka 2-3, upate hata yeye ashaaga dunia. Sababu kuna kitu tunaitaga delayed grief. Ile kuomboleza imecheleweshwa. Wakati unahitajika ukue mahali watu wamekushikilia, wanakupatia nafasi ya kujieleza, kuongea, unalia, wanakushikilia.
Sekunde 2.
Haiko. Ikikosa, wewe utaashwa na wale watu after mazishi. Hiyo ndio wakati inakujaga kurealize ati kumbe niliashwa, kumbe kuna mtu amekufa kwa maisha yangu.
Kwa hivyo ni muhimu kulia, ni muhimu kuomboleza.
Ni muhimu sana kulia, na mtu akilia karibu na wewe sababu anaomboleza, usimkataze, mpatie ile nafasi ya kulia.
Naam. Naam. Haya, tunamalizia na Bi Esther. Maudhui ya mwaka huu ilikuwa ni Invisible Woman, Invisible Problems. Wanawake ambao hawafikiwi na zile shida ambao hazifikiwi. Labda uko na lipi la kusema Esther, umekuwa mjane kwa miaka 30, kwa wajane wenzako na pia dunia ungewaambia nini?
Kwa wajane ningewashauri kwamba kitu cha kwanza kabisa kabisa ni kutegemea Mungu. Hiyo ndio kitu muhimu. Maana Mungu ameruhusu mjane kumuita mume wangu, na ameruhusu watoto yatima kumuita baba yake.
Naam.
Kwa hivyo wakati nimefika kwa Mungu, mambo yangu inakuanga rahisi sana. Ningeshauri wajane wategemee Mungu, na pia wawache kama kujishukulia mizigo wenyewe.
Asante.
Maana wanastahili watafute mtu ambaye wanaangalia vizuri, ni mtu anaweza kuwasaidia.
Haya.
Mtu ajitoe shida zake ili aweze kusaidiwa kama kansula, kama na si wote wazuri.
Ningependa kusikiza mengi mami, lakini tayari muda hauturuhusu. Lakini asanteni sana jopo langu kwa kuja hii leo ndani ya NTV Sasa tuzungumzie swala zima la wajane hapa katika mtandao ya kijamii. Nitasoma moja tu. Jamaa fulani anajulikana kama Jack 4 anasema, jamani Frida, Mungu tu ndiye mfariji wa wajane, sisi binadamu ni vigeugeu. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, natoa shukrani zangu kwa kuungana nasi, nami nitawaacha na hili: wajane ni binadamu, wajane ni binadamu kama sisi na wanahitaji upendo. Jamani, tuwapende. Kwaherini.
NTV Sasa imeletwa kwako na Wizara ya Afya.
Usisahau adui malaria. Zero malaria huanza na mimi. Chukua jukumu leo, komesha malaria. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya.
You know what? I've always been a hip hop head. Like, I literally don't know how else other people are.
Just about 10 minutes until the top of the hour. That conversation continues for.
I was raised on MTV. Then it turned into VH1, turned into Trace, Channel O. Like, I've been through.
Dude, Channel O, yes, we have something in common.
Kwa nini kesho? MRR.
To clear up the air, to a meaning. What's the meaning behind your phrase?
Tunaifanya leo si kesho.
We do it today not tomorrow. Leo, leo, leo. Hata saa hii.
Yo 5 8. Kwa nini kesho? Si kesho.
Wache kumisuse, kwani ni kesho. Hiyo ni heavy word, man. Hiyo ni heavy word yani.
Saa zingine.